Moja kati ya ishu ambazo zinaendelea kushika kasi ama tetesi ambazo zinaendelea kushika kasi ni kuhusiana na Pacome Zouzoua ambaye ni mchezaji halali kabisa wa Young Africans, lakini hivi karibuni zilisambaa habari kwamba Pacome Zouzoua anahitaji kuondoka katika klabu hiyo na hana furaha yoyote. Taarifa zinasema kwamba Pacome amegoma kufanya maboresho ya mkataba ama kuongeza mkataba kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya wananchi inayopatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Pacome ni moja kati ya wachezaji bora ambao wamefanya makubwa sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi ya ndani, akiwa na uzi wa njano mweusi pamoja na wa kijani wa wananchi Yanga, na amekuwa na ushawishi mkubwa sana miongoni mwa mashabiki kupelekea kwamba akikosekana kunakuwa na maswali mengi kuhusiana na matokeo ya mchezaji amini ya mchezo fulani ambao Yanga imekuwa ikicheza. Amekuwa mchezaji tegemezi sana. Vichwa vinawauma mabosi wa Young Africans ni jinsi gani ambavyo wataweza kumbakisha Pacome Zouzoua. Anahitaji mshahara zaidi ya milioni 35 ambao unaelekeana na mshahara ambao analipa msanii amini mchezaji Aziz Ki ama Stephane Aziz Ki ambaye analipwa zaidi ya milioni 35, kwamba ni zaidi hapo, inawezekana ni milioni 40, 50 ngapi, kutokana na mkataba wake mpya wa sasa hivi ambao ameusaini, inasemekana hivyo. Lakini Pacome naye amedai maboresho ya mkataba huo ya zingatie mshahara ambao ni sawa na ambao anapata Stephane Aziz Ki. Kwa ligi yetu wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi, huwezi kumwacha kumtaja Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum ama Fei Toto, pamoja na wachezaji ambao kundi kubwa ambalo linacheza katika klabu ya Simba, hasa wachezaji wa kigeni wale ma MVP. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo ligi yetu inalipa mishahara mikubwa, na hii ni kuweza kuonesha tu jinsi gani ambavyo wanahitaji kubakisha wachezaji bora na kuweza kuendelea kuwa bora katika mashindano ya kimataifa. Tuone Pacome Zouzoua atapewa mkataba ambao anautaka yeye, maana hapo kikubwa nafikiri ni maslahi, kwa sababu Yanga tayari ipo katika ramani ya soka la Afrika, inafanya vizuri na ina trophies nyingi za ligi kuu, lakini pia kimataifa amefika mpaka robo finali katika ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka jana, na akaweza kutolewa na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalty, lakini waliweza pia kufika fainali ya shirikisho barani Afrika. Unaweza ukaona ni klabu ambayo ina project ambazo zinashawishi wachezaji kubaki. Wachezaji kama Stephane Aziz Ki wameweza kubaki kutokana na project za timu ambazo wameziweka mezani na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufikia malengo ambayo mchezaji individual anataka kuyafikia, mafanikio anataka kuyafikia. Na tetesi hizo pia zilihusisha klabu ya Simba kudaiwa kumtaka Pacome Zouzoua kutoka Yanga, na kama unavyojua Simba hawanaga shughuli ndogo, wakiamua kumlipa mtu pesa kumvunjia benki wanamlipa kweli. Kwa hivyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho pengine Pacome amekitega hapa. Ametega klabu nyingine ziweze kupanda dau, au pia ametega Yanga waweze kumpa pesa nyingi zaidi na vitu vingine kama hivyo, na sidhani kama kutakuwa na mwisho mzuri wa Pacome dhidi ya wananchi Yanga. Lakini Yanga inaonekana wanamhitaji sana Pacome na ni mchezaji tegemezi. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment? Hii ni NTV, bye bye.